Ayo, naitwa Akilimali, msanii wa reggae na dancehall Tanzania kutoka Arusha. Hii nawakilisha hapa kama kawa. Muziki kiuhalisia, kuwa serious na muziki nimeanza mwaka 2017, 16, 17, 16. Mimi ni msanii wa reggae na dancehall from the scratch. Ya Bongo Flava sijaimba, ila kuna vionjo. Mimi napenda kuita bongo dancehall kwa sababu kuna vionjo vya muziki wa bongo kwenye reggae. Yeah. Sasa hivi sijafanikiwa kuwa na album lakini na nyimbo nyingi tu. Yaani kama ni album sawa ningekuwa nao, lakini nazo nyimbo nyingi, video sio chini ya 6 7 na audio nyingi tu kibao. Yeah, kutokana na jinsi sasa hivi muziki ulivyo, muziki hatuuzi kwa album. Naona album haiuzi sana. Unaweza kuuza single ukapata zaidi ya hela album. Ndio maana unaona tunajaribu kufanya kwanza sana single. Sema album ukifanya unakusanya tu ili iweze kuwa kwenye mkusanyiko mmoja mtu aweze kuichukua, lakini kinacholipa zaidi naona ni single kuliko album. Tuzo za TMA za mwaka huu ni nzuri kutokana na system na jinsi ambavyo wamefanya usaili na utoaji wao wa tuzo. Mimi nimezipenda kwa sababu kila kitu kilikuwa kwenye system, isipokuwa tu pale kwenye kutoa tuzo na mambo mengine labda ndio kidogo yalikuwa nje ya system, lakini vitu vingine vyote vilikuwa kwenye system. Na kwa kweli hii ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye kile kipengele cha mwanamuziki mwimbaji bora wa reggae Tanzania wa mwaka. Pale nilisubmit ngoma mbili, moja kwa upande wa dancehall na nyingine kwa upande wa reggae. Ya kwa kweli mimi nimejifunza kitu kikubwa sana kwa sababu kwanza nimekutana na familia yangu. Naelewa nikizungumzia familia yangu nazungumzia wadau wa muziki kwa ujumla, wakiwepo wa producer, madirector, wasanii wenzangu, viongozi wa sanaa Tanzania, wale presenters, yani wale watu ambao wanaofahamu muziki undani. Yani hamna mtu anayesema labda Akilimali asimjue kwa sababu ni mtu anayefuatilia muziki. Management iliyoko serious sina, ila najimanage mwenyewe kama unavyoniona hivi. Mimi kwa kibongo bongo bado sijaona sana, lakini kwa Uganda Bebe Cool na kwa Jamaica kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Popcaan, unaona? Ndio watu ambao wananivutia zaidi. Naachia mawe. Yaani nataka narudi pale afu nachukua ile tuzo. Kwa sababu cha msingi ni kufanya kazi nzuri zaidi. Kuwa pia nominated unakuwa umefanya kazi nyingi sana, unaona? Yaani ukiangalia nyimbo nilizoachia mimi ni nyingi sana, ila kupata hiyo nafasi, da, sasa inabidi ufanye kazi kiukweli. Una na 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 na. Na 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 na. Unanifanya nipendeze. Akilimali once again. Binti wa Kiafrika, aya na aya ya ya, unanifanya nipendeze. Nakuona wewe ni original. Baby girl you are natural. Mama Afrika, nipe mambo moyoni mwangu na jambo. Mama Afrika, nipe mambo moyoni mwangu na jambo. Ya, hapa mimi nampa shavu Dogo Janja, ndio mtu ambaye naweza nikafanya naye kwanza kwa sababu amechangamka, alafu yani kuna slang, kuna swag. Unajua muziki wa sasa hivi unahitaji swag. Ya, na swag fulani hivi ambazo ya tukiwa kwenye ngoma, kitu kinakuwa kitu cha ukweli. Wengi sana. Shafanya na wasanii wengi kama Ordinary. Wengi wengi, wengine hata siwakumbuki. Wengi wengi tu. Muziki unalipa, inategemea wewe unafanya biashara gani kwenye muziki. Muziki sio lazima kulipe direct. Kuna indirect na direct. Lakini mimi muziki kwangu unanilipa. Kwa upande wa kaskazini mimi, unajua mimi kwanza na deal na mambo ya kompyuta, mimi ni professional IT. Kwa hiyo makampuni mengi nayapata kutokana na muziki wangu. Unaona mashabiki wangu nawageuza kuwa wao ni wateja wangu. Na maproducer wangu wengine sijui ni madirector wangu na wageuza kuwa wateja wangu. Kwa hiyo mimi hata kama sipati hela moja kwa moja kutoka kwenye muziki, lakini napata kupitia wale wadau wa muziki. Mimi kwa kweli hapa mimi DX ndio namkubali. Japo wako maproducer wengi, lakini DX ni mtu ni producer aliyetulia kwanza, alafu anafanya muziki kwa malengo na hana tamaa.
Ngoma alizofanya na DX ni nyingi kweli, ni nyingi, nyingi, hata ile ilikuwa kwenye tuzo ni alifanya. Usikate tamaa, endelea kupambana, iko siku. Pambana miaka yote, mziki ufanye uwe kwenye damu. Jaribu kwenda na wakati, jaribu kutokata tamaa, jaribu kutokuyumbishwa. Kama labda unafanya dancehall, kama unafanya reggae, kama unafanya, yani jaribu kuwa na msimamo kwenye mziki wako. Usiumbe mara uende huku, uende huku, mwisho wa siku hata watu wanashindwa kuelewa uko wapi. Cha kumalizia, mimi nahitaji sana, nahitaji management, mtu ambaye yuko serious. Sihitaji hela, nahitaji mtu anayejua muziki. Nahitaji mtu anayejua muziki ili tushirikiane kwenye kufanya promotion na kufuatilia muziki wangu. Kwa sababu nilichoki experience ni kwamba huu muziki unahitaji uwe na family, unahitaji uwe na watu ambao wako serious ili uweze kufika mbali. Unataniweza ukanipata hata kwenye Instagram, ukienda pale Akilimali, unaweza ukanipata pale ukani contact. Unaweza vile vile ukanipigia simu, unaweza ukaniandikia email ni akilimalimusic@gmail.com. Ya, asante sana mwanangu.